Namna sasa ndoto zingine ambazo zipo, yani ile ndoto ni kama nilisema kwamba purpose inakuja duniani. Mtu aichukua kwamba ndoto yangu mimi nataka ni mwalimu, ni kama unazungumzia kusudi, lakini ndoto kama ndoto, nazungumzia hizi ndoto ambazo mnaota kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ndio ndoto ambazo mimi naweza kuzizungumzia, ambazo mtu anaota kila siku, anaota anaendesha gari. Sasa sielewi hii gari inaendesha vipi? Yule anayeendesha gari ni nani? Na anayeendesha gari kwenye ulimwengu wa roho ni nani? Na ni namna gani ile ndoto ilete katika ulimwengu wa macho? Hicho ndicho nachoenda kukufundisha ni Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu aliyemleta mtumishi hapa, amefundisha kwa namna nyingi, kila mtu ametambua kwamba purpose yake, ndoto yake ni kuwa mwalimu, mwingine daktari, mwingine si kuwa nani, ni ndoto au purpose. Lakini ndoto nami naenda sasa kuelezea kwa namna ya rohoni, yani jinsi zile ndoto ambazo mnazoota zile mnazoziota za kawaida ukiwa umelala. Ndio nataka nikwambie watumishi wa Mungu. Tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia, Biblia, watumishi wengi ndoto, Biblia imesema kila neno lililoandikwa kwenye Biblia limehakikishwa na lafaa kwa masomo ya uchawi, fundishe watu waelewe, kwa maana uchawi huo huo ndio falme za shetani ambazo zinapiga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndoto hizi ni ndoto ambazo zipo kabisa kabisa, watu wachukua ni dhana ya kuchoka, hakuna. Tunaenda kusoma vitabu baadhi baadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wewe kushika Biblia, shika kabisa, yani mnakuwa sharp. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina haja ya kuelezea ndoto. Ndoto nasema kwamba ni maono ambayo mtu hutazamishwa na Mungu akiwa amelala ajili ya Mungu. Kwa sababu unajua rohoni na kwa vipi, napigana vipi rohoni, mwilini napigana vipi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndoto ni njia ambayo Mungu alichagua kuongea na watu wake tokea enzi za mitume na manabii. Njia ya kwanza kuna maombi, unaongea na Mungu. Njia ya pili watu wanaimba sana, wanasifu sana, pale wanaongea na Mungu, mchungaji anahubiri, mtu anakusimulia habari za mbinguni, unaongea na Mungu pale, kwa maana Mungu anatenda kazi na watu. Lakini njia nyingine ambayo Mungu anaitumia sasa, ambayo ni personality, ni wewe umelala, unaona Mungu anakuja kwenye ndoto, unaona unaota tu kwamba naota hivi vitu sasa. Nataka muelewe, kuna watu tangu kwenye Biblia inaumbwa hapa, kwenye vitabu vyote nilikuwa nasoma mle, hakuna mtu aliyeweza kuota ndoto ambayo unaota huku unafanya mapenzi. Hayupo kwenye Biblia. Hizi ni ndoto ambazo zimetokea kwa baada ya uasi. Shetani anajigeuza ulimwengu wa roho, unafikiri naota mchumba wangu. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni semi na hakuna kufichana, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndoto ni bayana kwa kuwa mtu huota na huona katika ulimwengu wa roho kama aonavyo mtu katika ulimwengu wa macho. Ndoto unavyoona ndotoni pale, mimi nasema ni kuona, kwa maana zamani ndio walikuwa wanaota. Biblia imesema siku za mwisho nitamimina roho, wa binti zenu watatabiri, vijana mtaona, sio mtaota, lakini wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunaona, sio tunaota, tunaona. Ila ni kwa sababu tu yani huwa unaniita mimi ni ujinga wa kiroho, yani ujinga wa rohoni. Tunaita ujinga wa rohoni, sema ni ndoto za masomo, hakuna. Tunaenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ndoto ni bayana. Maana yake nikisema bayana ni kama hivi tunaongea na wewe. Unapokuwa unaota ile ni life, ni mtu. Kwa nini anayeota sio mwili? Mwili unakuta umelala, akili inalala, nafsi inalala. Ndio maana anza anakumbuka, akishaota ndotoni, akili za rohoni, mawasiliano inafanya transmission kutoka kwenye ulimwengu wa roho inakuja ulimwengu wa mwili. Ndio unaanza kusema niliota hivi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa ndotoni huwezi ukasolve hesabu ukiwa umelala. Kwa nini? Akili imelala, mwili umelala na nafsi imelala. Ila ambacho hakilali ni wewe ambaye ni mtu wangapi? Mtu wangapi? Wa wangapi? Wa pili aliyetoka mbinguni, mtu roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye huyo hafi, halogeki. Yesu alisema msimwogope auaye nini? Mwili, bali niogopeni mimi ni wa mwili na nini? Na roho. Kwa hiyo yule roho, mtu wa pili, pumzi yako ile ndo ambaye anaongea rohoni na Mungu. Mtu ameumbwa na mwili. Tafundisha kesho mtu wa kwanza ni nani na mtu wa pili. Baada ya hapo nafundisha sheria mbili za rohoni. Ili ukimaliza hapo sasa inabaki ni wewe. Unahubiri tu madhabahu, unasema katika Yesu na kuwa moto. Mchawi yote anayeangalia nione moto. Unaanza kusambaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yota ndoto. Tunaona kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 20. Mungu akamtokea Yusufu katika ndoto akimwambia, usimwogope huyu kwa kuwa ni mke wako, msimwogope, mchukue, kwa kuwa mimba aliyonayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona Mungu anamtuma malaika anaenda kumtokea Yusufu katika ndoto, anaongea naye katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma pale, ukija Mathayo sura ya pili, Mathayo sura ya pili kuanzia mstari ule wa 13, anasema mara Mungu akamtuma malaika kaenda kuongea tena na Yusufu akamwambia, Hakika mchukue Yesu mwanao, toroka naye, ondoka, kwa maana Herode anataka kufanyaje? Kumwangamiza. Ukienda hiyo hiyo Mathayo sura ile ya pili mstari wa 19, Mungu anawatokea mamajusi wa mashariki, anaongea nao katika ndoto. Kumbe tunaona ndoto, Mungu anaongea na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamtokea mamajusi akawaambia yale mawazo, maana Farao alimwambia mkienda mkimuona mrudi tena mnipe taarifa na mimi nikafanyaje? Nikamsujudia. Lakini shauri yake ilikuwa inataka kufanyaje? Kuua. Alipoenda Mungu kawatokea akasema, mmemaliza kuua? Ndio, piteni njia hapa muondoke. Kumbe Mungu anawapa taarifa, msirudi tena kule. Sasa sisi tunachukulia ndoto kama vitu vya kawaida. Nataka mtoke kwenye dhana hiyo kusema kwamba ndoto ni biolojia. Hakuna. Tangu enzi za msingi ya dunia kuumbwa haya mambo yalikuwepo. Mungu mwenyewe alikuwa na ndoto ya kuwa na watu wengi, afanyeje? Akamtuma Yesu aje duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kitabu cha Mwanzo sura ile 37 mstari wa 5, 6 kilikuwa kinatuongoza pale. Yusufu akaota ndoto akawaambia ndugu zake, wakaanza kumchukia. Kwa nini? Akasema tukaenda kukata majani, lakini miganda yangu imesimama, mingine imesujudu chini. Ina maana kwamba wewe utakuwa mfano, sitakusujudia chini. Wakaanza kumchukia. Kumbe naona Mungu anampa taarifa, anamuka kiti. Umezungukwa na maaskari ila hujui ndoto ile ni roho bado ipo. Unatakiwa uiamuru, useme tu kwamba katika jina la Yesu, ile ndoto niliyoiona wakati ule ipo hivi na hivi, na iamuru itoke ulimwengu wa roho, idhibitike katika ulimwengu wa macho kwa jina la Yesu. Kwisha kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishaota ndoto zingine unaona nakimbizwa na nyoka, nakimbizwa na nyoka. Ile nyoka sio nyoka, mtu kajigeuza nyoka ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unasema ile ndoto hapana, hii ni ya mauti, nyoka nikimbiza. Katika jina la Yesu, ile nyoka niliyoiona ndotoni naisambaratisha kwa jina la Yesu. Ndio tunaomba hivi. Zana vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka wewe ujue kwa nini unaota ndoto halafu unazipuzia. Muda mwingine una ajali, kifo nyumbani kinatokea, unaota baba anapigwa risasi, risasi mchana, sio unanyamaza, kesho baba yako hayupo. Kumbe Mungu amekupa taarifa, wewe unatakiwa uingie ulimwengu wa roho. Ndio vita vya rohoni, ile andiko sema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Wakamwambia Yesu, kumbe kuna haja ya kuelekezana, kwa sababu Baba, hatujui namna ya kuomba, tufundishe. Kumbe kuna namna ya kufundisha, tuombe, tuombe sawa sawa. Maana imesema hamnayo kwa sababu hamfanyaje? Hamwombi, hamfanikiwi sababu mnaomba Sasa nani wakufundisha kuomba vibaya?
Vibaya.
Kristo anatenda kazi na wanadamu, shetani anatenda kazi na wanadamu. Usianze kumchukia mtu anakuambia wewe Pascal eti Pascal naye anahubiri vibaya. Huyo ni mpinga Kristo yu ndani yake. Usifikiri hata ongea hapa, mpinga Kristo ni roho anaingia ndani. Unaweza sema anakupinga na kupinga, unafikiri unashinda naye. Wewe sema hivi, roho iliyoko ndani yako kuanzia sasa naifunga sitende kazi. Fish. Hamna haja kusumbuana naye nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza, nisomee hapa mtumishi haraka haraka. Angalia mstari wa 13. Wewe angalia Mwanzo 41 kuanzia mstari kama wa 5 hivi.
Amen. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 40 kuanzia mstari wa 13 nitasoma katika jina la Yesu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Mstari wa 14. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waibrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hicho kifungu kuna mwoka mikate. Sema mwoka mikate. Mwoka mikate. Akawa ameota ndoto. Ile ndoto akaota si mikate si vitunga vitatu, ameota anaoka oka, kamwambia Yusufu kwenye sasa ikafika tu akatiwa gerezani naye wako na Yusufu mle ndani. Yusufu baada ya kutabiri ndoto mle akamwambia, naye akamwambia akasema hiyo ndoto ina maana kwamba siku chache baada Farao atakuchukua tena urudi kwenye kiti kile, utakuwa unampelekea maji. Ila wewe ukienda, mimi nimefungwa humu bila kosa kwa sababu ya mwanamke alitaka tu nizini naye nikakataa.
Akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa ya mema, Tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakalala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Mwanzo 41 kuanzia mstari kama 5 wa 6 hapo. Farao akaota ndoto, akaona masuke saba yaliyoshiba. Kwenye ndoto akaona yakatokea mengine masuke saba ya njaa. Maana yake akasema ni nani wa kufasiri hizi ndoto? Waganga wake ameshindwa. Akasema yule yule aliyemwambia unisemee kule, akasema kuna muota ndoto mmoja yuko kule ametafasiria ndoto. Akasema kamleta, wakaenda. Walipoenda akamleta Farao akasema nani, Yusufu akasema hiyo ndoto masuke saba, ukisoma pale anasema kwamba ni miaka saba ya shibe. Hayo masuke saba yaliyonona ni miaka saba ya shibe. Masuke saba yaliyokonda ni miaka saba ya njaa. Kwa hiyo akawaambia kusanyeni chakula ghalani, kwa sababu kuna miaka hii ya shibe. Kusanyeni chakula kiwango cha kutosha ghalani, kwa sababu hiyo miaka saba ikija tutakuwa na njaa. Unaona sasa Mungu anaongea kitu, niko nawaambia, yaani nisikize niwaambie kitu. Ukitaka kufanikiwa katika huduma, alisema juzi Robert hapa Jumapili, kubali kufundishwa, kujifunza na usome vitabu kwa wingi. Jifunze kwa waliofanikiwa. Mimi sijafanikiwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu wa kawaida kama ninyi tu. Ni mtu wa kawaida. Ila hapa nilipofika sitegemei, sitegemei, sitegemei. Hakuna kwenda kumpigia mganga magoti wala cha nini wala nini. Heri nitoke duniani. Kama Yesu atakuwa amenitoka basi. Ila mimi maisha yangu yote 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 hapa nimeshaona uhalisia wa Kristo. Sitakwenda kumpigia mgoti mganga wa kienyeji, mchawi wa kufanya hivi.
Amen.
Mimi
Haiwezekani.
Wewe kama unataka uende, lakini unamtukuza Kristo au unamwaibisha? Baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndoto ni bayana. Sema ni nini?
Ni bayana.
Ni bayana. Yaani unapoota ndoto usiku, unaota ndoto. Ni kama hivi tunavyoongea na wewe, Mungu unaongea naye, pesi kuongea naye. Ni swala lako kuelewa. Yaani mimi nachosema kwamba Hosea 4:7 nasema kwamba wanangu wamepotea kwa nini? Hilo ndio tunalotembea nalo. So maarifa ndiyo haya. Maarifa ndiyo haya. Roho ananena na kanisa. Heri asomaye nafanyeje? Ukisubiri Mungu atakuja kuokoa, hutamuona mpaka utatoka duniani. Atakuja tu kutimiza wakati wake, saa yake ikifika kuja duniani. Ila hawa hawa, maana imeandikwa, wale mtakaowapelekea watumishi wangu vyakula, mtakuwa mmenipelekea mimi. Kumbe Mungu anatenda kazi na watumishi wa Mungu. Mungu anatenda na wewe. Sipasi kudharau ujana wako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ni bayana. Ukiota ndoto, ukiota ndoto. Tuendelee kwanza. Akaota ndoto, akawa mfalme. Aliota ndoto yeye miganda, akisema mahali pengine kuna nyota zimemzunguka yeye, ni mwezi katikati. Baba akasema, yaani unasema kwamba sisi na wadogo zako tutakuja kutumikia. Ukiota ndoto ni ya maana sana. Ila mimi nikishaota ndoto nakwambia yakitokea utukufu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakwambia. Kwa nini nasema? Ili muamini inawezekana. Usinikoti vingine, mimi nasema nimeona ndotoni na kama nilivyoona ndotoni na ya swala la muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anaongea na mtu katika ndoto. Sasa kwa nini Mungu anaongea na mtu katika ndoto? Swali, kitu cha kwanza cha kuandika. Kwa nini Mungu anaongea na watu katika ndoto? Why God speak with the people through dreams? Kwa nini Mungu anaongea na watu kupitia ndoto? Why? Kwa nini Mungu anaongea na watu kupitia ndoto? Unaenda kuomba mchana, unasema Baba, leo ninaamuru nionane na wewe, nataka nikuone. Mungu usiposema hai jijama, nawaambia usiposema nataka nikuone leo, atakuja. Lakini subiri, nakusema Baba, shuka tenda kazi. Zangu, ndugu zangu, shuka Baba, onekana Baba, tembea Baba. Hakuna maombi hivyo, mapovu hayo. Nawaambia situkani, naomba mnielewe, kwa sababu nisipoyasema haya nitadaiwa mbinguni. Na mimi nachojua hapa wanaandaliwa, alisema Robert, walimu wanaoandaliwa hapa ni walimu wanaoenda kufundisha jamii huko, ili Yesu awe na watumishi wengi mtaani.
Amen.
Wewe unafikiri anaweza tosha kwa kufundisha Kilimanjaro peke yake?
Amen.
Wewe unatoka hapa ni madam, alafu unaenda kupotea kwa unaanza hii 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 kule. Ulikuwa mtu wa madhabahu na nidusi. Tunataka akitoka hapa Loveness anamtumikia Mungu hapa, aende akae na kanisa na mabinti awaelekeze ili watu wajifunze kupitia yeye.
Amen.
Kusudi ambalo Mungu anakuleta duniani.
Na hiyo ni vipi? Ni kuwa na maarifa. Maana wengi mnaogopa wachawi. Yeah.
Kweli.
Lakini mchawi ukiona nguvu ya Mungu, jamani, nakwambia, ukishasema mkiniamini mimi, ninakuja kukaa ndani yenu. Kuna mtu akumua Yesu eti Milika?
Ah, haiwezekani.
Kuna mtu akumua Milika? Kuna mtu akumua Yesu aliye ndani yako? Ili wakuue wewe, ili wakuue wewe, lazima wamuue kwanza Yesu. Wanaweza?
Hawezi.
Bwana Mungu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu asifiwe sana. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi Bwana. Kwa nini mtu anaota Mungu anaongea naye? So kitu cha kwanza, Mungu anaongea na mtu ili kumtahadharisha na watu wake. Anaongea na wewe kukutahadharisha na yanayokuja, kukutahadharisha tukio linalokupata. Bwana Yesu asifiwe. Oscar, nisomie Mathayo. Mathayo ile mtakatifu ile na Mathayo sura ile ya pili mstari wa 13. Na nafikiri tumeisoma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haraka haraka mwingine kama ipata hapo.
Mathayo.
Mtakatifu sura ile ya pili mstari wa 13. Haraka haraka.
Mathayo mtakatifu sura ya pili mstari wa 13.
Nataka niende haraka. Ndio.
Anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie.
Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akisema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie. Kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema na mtu anamtahadharisha, kamchukue yule mtoto, anamwambia kachukue mtoto. Kwa nini? Farao amepanga kumwangamiza, ameshasema kusanyeni majeshi, nendeni hospitali, vitoto vyote vya kiume vya miaka 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Imekaa vizuri hiyo? Mpigie Yesu makofi. Mungu anaongea na mtu katika ndoto. Sasa wewe ukiota ndoto, cha msingi. Sasa nikianza hapo sitamaliza, ngoja niende haraka haraka. Hapo nje tuelekezane vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daktari, is so sweet wewe. Haya. Ukitaka kusoma mwingine utasoma kitabu cha Habakuki aliota pia sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu utasoma kwa muda wako. Ongeza kitabu cha Mwanzo 31 22 23. Naingia habari nyingine hapa. Mimi naenda haraka haraka ili tuelekezane. Huonyesha mambo yajayo. Point ya pili, Mungu anakutazamisha yajayo. Wale tunaoota ndoto, mbona niwaambia kila siku, Ayubu is a teacher. Mungu hapa niwaambia hivi, Kristo yuko ndani yangu, mimi ni mwalimu wa muda. Hapa napita kama njia, nikishaingia kwa heri. Mimi nawaambia kuna siku mtaniona mimi ni waziri wa nchi. Nawaambia hakika.
Amen.
Kabla Mungu na mimi naomba Mungu asiwachukue ili mpaka itimie.
Amen waziri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinenea mabaya, si ndio? Ukiumba vibaya kinywa chako inakuwa hivyo, si ndio? Ninasema kwa sababu ya ndoto nishaziona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona ndoto, unaona mvulana anakuja kukuvisha pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wengine wale mnaanza kwa nani huko? Ndoto unaota, unasema hivi, unaomba hivi, unamjua, humjui jina sasa. Huyu ni wapi? Baba, kama ni yeye huyu, naomba unirudie. Yaani kama ndoto imetoka kwako. Kuna ndoto zingine zinasema zinatoka kuzimu. Shetani anajigeuza kale kasura anakuja. Hivi kaka nimeona wapi? Hapana. Unakuja basi na hudumu naacha eh. Mwili wote ni wa kwako. Kusudi la Mungu ananyofoa anapeleka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe kama unahisi kwamba huyu ni Ayubu nimemuona, unasema hivi, Baba, kama ni yeye, naomba hii ndoto nirudishe mara mbili. Mungu ni mwaminifu. Anasema na mtu, Biblia inasema anaongea na mtu katika ndoto mara mbili mara tatu kama hujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema Baba, kama huyu ni yeye, nakusihi sana sana, hii ndoto irudishe ili nikutokee.
Amen.
Mimi nikawa nimefunga pale, nikaona mchawi akaja akasema, Ayubu naondoka na wewe. Tulikuwa tunakaribia kwenda mission. Nikasema mimi siondoke, ondoke na mimi. Ndio siku yangu ya kwanza kuongea na Mungu, yani ongea na mtu kwenye ndoto na nasema maandiko ya Biblia. It was my first time. Naona mlango anasema naondoka na wewe. Wewe ukugundua huyu jamani kweli. Kule nyumbani nilichukua wachawi wote nikaorodhesha kwenye karatasi. Nikatoa sadaka sema hawa nawashitaki kwenye madhabahu na wapa option is full stop.
Mbili. Ndio.
Kuokoka hutaki kwisha kazi.
Cheka.
Kama ni mtumishi wa Mungu, kama unamtaka, naomba aokoke. Naomba aokoke awe mtumishi wako. Akishupaza shingo imeandikwa. Nimetoa option ngapi? Mbili tu. Sasa wewe umeitwa kwa namna yako. Usije ukasema jasusi. Kila mtu ameomba kijiakilisha sema hivi. Ukiliambia ile kama kama kwangu oa sawa eh. Ila kama una miaka 23 from mwaka tatu zamani, kama una miaka 23, 24, 25 usikimbilie. Una miaka ya mwanaume kuoa miaka 27, 28, 29. Ila ukiona vimekushinda kuishi sasa ujana, oa, usije ukatenda dhambi.
Haleluya.
Jasusi naongea hapo kwa sababu
Umekula ujana.
unasema umeshampata, ni siri yangu.
Amina, kitu kizito.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mpata. Mlango bado umefunguliwa eh? Haujafungwa. Mwanzo utasoma kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hapo. Hiyo somo ndio tumeshaliandika sana. 5 mpaka 8, 37 5 8. Haya, huonyesha utabiri. Mungu anatabiri kinachoenda kutokea wewe. Mimi nafanyaje? Sina maswala kumkutaka Yesu adharike kuthamini. Nakwambia wewe. Si unajidai Yesu hayupo. Na kuagiza kuanzia leo. Sasa sikutamki wewe. Na kuagiza kuanzia leo usitoke ndani wiki mbili. Watu wanasoma umekaa ndani.
Amen.
Sina mashaka na hilo. Nasikia kahoma. Mungu anatengeneza kusudi unakuta kidogo tu unajikua chini tu unakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu ni watu ambao ni maaskari wakubwa sana, ila wewe hujitambui tu.
Ndio. Amen.
Huu uzima na mauti uko hapa. Ukisema mimi nakufa na unakufa kweli. Ukisema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakutahadharisha je, unasema nimeota ndoto niko kama kiongozi naendesha gari. Unasema Baba kama vile si umeota, unasema hivi kama maana si umeona? Eti baba si utakuwa umeona?
Ndio.
Mtu wa ndani ameona. Katika jina la Yesu unasema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa lolote nitakaloliona kwa jina lako hili utalifanya. Ile ndoto niliyoona kama vile vile Yesu nilivyokuwa naonana kwenye ndoto, na amuru vile vile vidhibitike katika ulimwengu wa macho kwa jina la Yesu. Umeshahamisha hapo. Subiri muda wakati unafika. Ti hilo hapo.
Amen.
Niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuwa shahidi wa kweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nyie si kama mnanielewa watu hapa. Hivi mnanielewa kweli?
Naelewa baba.
Kama poshe na anasema nani? Evelyn. Bwana Yesu asifiwe. Upo? Na Bwana sisemi kwamba nimfurahisha, mimi napenda sana kumtania sana. Ila kwa utani wa mbinguni sio wa kidogo hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Anasema kile kinachokuhusu chukua. Ukiona hakikuingii, usianze kunitamkia Ayubu anafundisha vibaya. Mimi nikikugeukia nikusikia, nafumba kinywa chako utaongea na mimi.
Amina.
Shika, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya. Mungu anaonyesha mtu mambo yajayo. Mfano Yusufu aliota ndoto akiwa na umri wa miaka 26, ikatimia akiwa na miaka 40. Mimi nataka niolewe, nataka niolewe, nataka niolewe. Wewe bwana, tulia bwana. Ile kama nataka kama kama kwangu oa sawa eh. Ila kama una miaka 23 from mwaka tatu zamani, kama una miaka 23, 24, 25 usikimbilie. Una miaka ya mwanaume kuoa miaka 27, 28, 29. Ila ukiona vimekushinda kuishi sasa ujana, oa, usije ukatenda dhambi.
Haleluya.
Jasusi naongea hapo kwa sababu
Umekula ujana.
unasema umeshampata, ni siri yangu.
Amina, kitu kizito.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpata. Mlango bado umefunguliwa eh? Haujafungwa. Mwanzo utasoma kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 hapo. Hiyo somo ndio tumeshaliandika sana. 5 mpaka 8, 37 5 8. Haya, huonyesha utabiri. Mungu anatabiri kinachoenda kutokea wewe. Kwenye ndoto, nakimbizwa kwenye ndoto na mtu, nakimbizwa na simba. Jamani, yule sio simba. Bibi yako kajigeuza kuwa simba na kufuata, na king'ata imeshakuwa pale. Wewe unachotaka hii, yule sio simba, iko hivi jamani, sikiza niwaambie, mchawi Sio mtu, ila mchawi ni roho ya uchawi inayokaa ndani yake. Kwa hiyo na hakuna kitu ambacho, na hata kama kuna mchawi humu yumo, vitoto vya kichawi kama vimo, kuja nikunyoshe kwanza, kuja nikunyoshe na utangaza ufalme wa mbinguni aliyofufuka fufuka. Nakwambia hivi, hafi mtu, harogeki mtu, ila watakuzika sasa hivi.
Amen.
Wachawi wako hivi, wanapenda sana mlale mapema, na yeye anafurahi mlale mapema, mkilala anachukia. Kwa hiyo mchawi ni mtu ambaye ana roho ya uchawi ndani yake. Akilala mwili unalala, kama nilivyowaambia, nafsi inalala, macho yanalala kama unavyolala wewe, ila roho inachomoka ya kichawi, shop, anajigeuza. Ile si roho, inajigeuza bundi, pum, kinakuja pum, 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 kuja. Wewe umelala, anapokuja roho mwenzake anawangia roho mwenzake, hawangii mwili. Akija kimwili unamuona kwa mwili na wewe utasikia miguu anaingia, ila akija roho unaona kabisa huyo, kama nilivyowaambia, anakuja roho unamuona huyu mzee, sura yake ni vile, unasema hivi ili umuone, anajigeuza vile ili usimtambue. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto, unaona akiumiza, unachoka, jamani, nimeota ndoto mbwa, ni mbwa alikuwa anakimbiza. Ana pale pale wanakuwepo, watakuwa hawajatoka na kisiku unasema ni bundi alikuwa ananikimbiza, wanafurahi. Kwa nini? Sema hajanitambua. Sasa dawa ya kuwatambua ni hivi, sema eh. Unataka dawa ya kuwatambua ni hivi, unasema hivi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yule aliyekuja amejigeuza bundi, ile sura aliyojigeuza na ivua kwa jina la Yesu, nimuone kwa umbo lake halisi. Rara atakuja ni Salome huyo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi. Kesho ukimwona usimwambie, atakushtaki. Kwa maana vile vita vya rohoni mnapigana kweli. Anakuta anakuogopa. Kwa nini? Macho yako ni mwali wa moto. Anakuogopa kuangalia. Unakuta mtazamo. Akiongea, yani wewe hulali, sema ukirudia utakufa. Wewe hivyo hivyo tu. Si mnajuana? Ni watani wa Simba na Yanga, si ndio wajali? Unakuta angalia hivi. Anasema yani wewe ni hulali kabisa, ni hulali eh. Kumbe ni wewe uliyekuja jana. Ukirudia safari hii utatoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Au unasema hivi, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, damu yako ya thamani mwagika pale msalabani, ukasema imekwisha. Naitumia damu yako, ninasambaza damu yako katika ulimwengu wa roho, nasambaza nyaya za damu ya Yesu. Mchawi yeyote atakayeruka hatapita hapa. Hapiti. Ukishata ulimwengu wa roho, zile damu inaanza kutengeneza sasa nini matawi ya nyaya. Lakini hapo hapo. Niambia wewe, najua sio binadamu kwanza sasa na kuagiza nini uvae mwili uje hapa na pesa. Utakata ataleta. Kwa nafikiri yeye wao sio wanakutana vikao usiku, mapesa anakuwa nayo kutosha tu. Uje na pesa. Sikiliza, Biblia inasema hivi, nitakupatia mali zile zilizofichwa na nani? Ibilisi aliwapa watu wake, ndio Freemason hao, na Freemason ndio jamii hao wachawi society. Sikiliza niwaambie watumishi wa Mungu. Yeye ni mchawi mpaka neema ya Mungu. Chukulia mfano. Njoo. Sema njoo usiogope. Sawa, naenda kumaliza. Pale mfano huyu, si ndio? Nachukulia mfano sasa. Yesu sasa huyu ni mke wangu, si ndio? Mfano. Nachukulia mfano, sawa eh? Sasa Benja njoo na baba mdogo njoo. Sawa. Sawa.
Haleluya.
Mnanisikia? Nawaambia hivi, hawa wamekaa nyumbani kwangu hawa. Hawa wamekaa nyumbani? Nawaambia hivi, ni mali yenu, mtavitumia kwa jina langu. Mtaka kwenda kutoa pesa, tumia jina langu, mtatoa. Ila mke wangu msiguse. Mnanielewa? Mnielewe na maana gani? Na watuma, yani vitu vyote ambavyo mnavyo ni mali yenu. Ila hapa msiguse. Nikiwa na maana hii, Yesu alisema mbingu ni mbingu zangu mimi, ila nchi nimewapa wanadamu. Kwa hiyo mimi na mke wangu chumbani hamruhusiwi kuingia. Ila sebule mnafanyaje? Mnaruhusiwa na hamsubiri kumsogelea huyu mtu. Ila ninyi mnaruhusiwa gari mtaendesha, mnatumia tu whatever mnavyotaka. Kwa nini? Nimewapa nini? Mamlaka. Na huyo hata wabuguzi. Ila tu sheria ni nini? Mwiko kwa nani? Nendeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana hivi sawa? Maana hii. Yesu aliposema mimi mbinguni ni mbingu zangu mimi, nchi nimewapa wanadamu. Maana yake mbingu ni roho wanaokaa tu. Mbinguni wanakaa wenye roho. Wewe una mwili uwezo kaa mbinguni, ila nchi nimewapa wanadamu. Kwa nini? Walimwengu wenye mwili.
Wewe ni mtu uliyetoka mbinguni, ila una mwili unao sifa ambao una sifa ya kufanya kazi duniani. Ili uwe na sifa ukaa duniani, lazima uwe na mwili. Ndio maana wachawi wanakuroga mwili wako ili usiwe na sifa ya kutenda kazi duniani. Amkeni watu wa Mungu.
Hallelujah.
Yesu alivyoona hana namna kuja duniani kama wewe ulivyo, si ndio? Amezaliwa kwa jinsi ya mwili kama ulivyozaliwa, amevikwa nepi kama ulivyozaliwa wewe, umevikwa, ametembea kama ulivyotembea. Yesu ameanza kuwabaja maneno kama ulivyoanza. Anaposema mimi sio ulimwengu huu na mimi sio ulimwengu, anamaanisha kwamba vile yeye alivyo ndivyo ulivyo wewe. Sasa basi, akisema ulimwengu ni wapa, Yesu haingilii wewe hapa duniani, ila tu mtakaloliomba liombeni kwa jina. Wewe ndiyo mtawala hapa, ili unatawala kwa jina nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acheni mambo ya kusema eti Mungu shuka, onekana Baba, tembea katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninaagiza mipango yote uliyopanga iwe hapa duniani. Kama ulitenga, uliniacha niwe mwalimu, na amuru naifuata hatima yangu ya ualimu. Kama ulipanga niwe kiongozi, nafuata hatima yangu kwa namna rohoni. Kokote nilikowekwa na ibilisi naifuata na mnyakua kwa jina la nani?
Yesu. Amen.
Hivyo ndio tunaomba.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule anasema katika jina la Yesu Kristo mimi ni roho, nachomoka ndani ya mwili ili niingie rohoni kupigana. Sasa utaenda kupigana rohoni na mwili? Eh? Mkianza ku apply hamina waambia hapa mtaambia kuna wachawi walioko vile vitandani vyenu mle. Wataanza kwa wanasema ume ni mchawi. Furahia. Sasa ukirudia na kunyosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu asifiwe. Na 50 imetimia, ngoja nifunge. Namalizia. Jambo la kutambua ni haya ukiota ndoto. Jambo la kutambua cha kwanza, ndoto Mungu analeta ni kubwa sana. Kwa nini kuchanganya? Jambo la pili, ndoto ni ngumu sana kuielewa. Jambo la tatu, ndoto lazima itimie. Jambo la nne, muota ndoto hafi, watakutesa we mpaka ndoto yako itimie uliyokuitoa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe ukiota ndoto, ukiota ndoto, ukiota ndoto, ukiota ndoto ni mambo ngapi? Nisikilizeni hapa. Fungua masikio. Sema eh.